Bongo Trendy TV.
Kwanza tunashukuru kupata nafasi hii. Mimi kwa jina naitwa Elias Barnabas, almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Sina mengi sana kuzungumza, nadhani mengi mazuri mjomba ameyamaliza. Kama alivyowaambia, mimi nilisikiliza hotuba. Bahati mbaya au nzuri, siku ile nilikuwa niko kwenye safari zingine, sikuweza kupata nafasi ya kuhudhuria Ikulu. Lakini nilikuwa nafuatilia mwanzo mwisho speech ya mama, maelezo yake juu ya wataalamu wa afya, lakini kwa namna ya kipekee alivyokuwa shujaa na mzalendo wa kweli kwa kujaribu kuchanja hadharani, kuwaonesha Watanzania na taifa lake kwamba hili jambo si baya. Na mimi niko sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa ya hii jambo, kwa sababu kwanza nimejitolea studio baada ya kumpigia mjomba na kumwambia kwamba mimi nimeguswa na speech ya mama, nimeguswa namna mama anavyokuelezea kama mfano juu ya jopo zima la wasanii. Nafahamu tu kwa wasanii wengi sana, lakini mjomba kwenye sura ya sanaa na sekta industry muziki wa Bongo Flava Tanzania na creativity kwa namna yake ni sehemu kubwa ya sura ya kizazi tunachofanya kwenye sanaa. Kwa hiyo nilimwambia mjomba, nimeguswa na ushujaa wako ambavyo namna umemuunga mkono mama, lakini nimeguswa na speech ya mama, nimeguswa na utekelezaji wa mama wa hadharani wa kuchanja chanjo ile ya Uviko 19. Kwa hiyo nikamwambia mjomba, mimi nina studio, nafahamu una majukumu mengi, una shughuli nyingi, lakini nadhani tuna cha kuongezea hapa. Kama utaweza mjomba, nikutake upite ofisini tujaribu kuangalia nini cha kufanya. Mjomba alipita ofisini na bahati nzuri mjomba nilivyomwambia tu, muda ule ule alipopita alipita akiwa na mashairi tayari. Na wimbo wetu ambao tunauzindua leo unasema twendeni tukachanje, mama hawezi kumuuza mwanae. Mimi naamini kwenye malezi yetu tumekuwa baba na mama wote ni wazazi. Mama hawezi beba tumbo la miezi 9, amnyweshe mtoto lactogen, mtoto amchafue mikono yake kila siku, alale naye mahospitali, kliniki, afu siku ya siku tu aje amuuze kirahisi rahisi, ni uongo. Kwa hiyo kama mama ameweza kubeba tumbo la miezi 9, akazaa, akalea mtoto, mama hata siku moja hawezi kumuuza mtoto wake kwenye vitu vya kirahisi rahisi. Kwa hiyo mama yetu Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais, akiwa kama jemedari, kama mzazi, kama mlezi wa taifa hili, aliichoma hadharani kwa kuonesha wananchi kwamba nyinyi ni watoto wangu, na amesema pale, mimi nina watoto, nina wajukuu, siwezi kuliuza taifa kwenye vitu vya kirahisi rahisi kwenye namna hii. Kwa hiyo sisi kama watoto hatuna hofu kwa sababu mama ashatudhihirishia kwamba hii sehemu ni salama. Kwa wananchi twendeni tukachanja. Lakini kia kama sehemu ya wasanii tumejaribu kutumia vipawa vyetu vya sauti, talanta na vipaji tulivyopewa. Tumeandika wimbo huu unaosema twendeni tukachanje, mama hawezi kumuuza mwanae. Na tunatumia mfano ule ule wa mama ambaye ameutoa kuchanja hadharani kwa kuonesha watoto twendeni, mama nimechanja, hili jambo ni heri na ni salama, basi twendeni tukachanje. Kwa hiyo nina furaha sana kushiriki kwenye huu wimbo na tumejitolea gharama za audio, video na kila kitu ni tumejitolea mjomba, mimi nimejitolea studio, Felix amejitolea hapa, wote tumeamua kulifanya jambo hili kwenye kuliunga taifa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuunga sekta yetu na nchi kwa ujumla. Twendeni tukachanja. Kuchanja sio lazima, ni hiari ya mtu, lakini usimpotoshe aliyekuwa na dhamira ya dhati kwenda kuchanja, ukaanza kumtia hofu, la vizuri, kuanza kumkatisha tamaa, vitu kama hivyo. Lakini pia kama nilivyosema, tuna vituo baadhi, hatuwezi kuvitaja vyote. Tutataja baadhi ya mikoa, lakini vingine vitatoka kwenye page zetu za mitandao, tutavisema kwenye maudhui mbalimbali na social publicity ambazo tunazitumia. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kupeleka ujumbe huu uwe sehemu ya takwimu nzuri za wananchi kupata kile kinachostahili. Na ndugu zangu, kama alivyosema mjomba, chanjo nyingi tumechoma, ndui, homa mapafu, surua na kadhalika. Lakini pia tusisahau kila aina ya madawa tunayotumia, side zipo. Cha msingi twende. Unajua saa zingine ni bora upoteze shilingi 100 kuliko upoteze 10,000 kwa watu 20,000. Kwa jamani, twendeni tukachome. Lakini sio mtu amelazimishwa, ni hiari yako tu. Lakini cha mwisho kumalizia, sisi tumetumia sanaa kama fimbo ya kuwaelimisha wale ambao hawaelewi, lakini sio fimbo ya kumwadhibu mtu ambaye hataki kuelewa, kwa sababu hatuko kumuumiza mtu, tuko kumuelimisha mtu aelewe kile anachoona sawa na ajiamulie yeye na nafsi yake kwa kuona hii jambo ni sawa. Lakini Tanzania ni sehemu ndogo tu ya kijiji kwenye dunia, kama alivyosema mama. Hatuwezi kubishana na mataifa 20 10 ambao wenzetu wote wanakimbilia huko, na sisi tuwe sehemu ya mfano na kufuata hichi ambacho kimetendwa. Lakini cha mwisho tusisahau, hata mmeona upatikanaji tu wa chanjo, wanasema kitaifa na kidunia ni mgumu sana uliko kupatikana. Mama na serikali yake kwa ujumla wamejitahidi kuhakikisha tumeipata hii dozi ambayo kwa sasa nadhani inaenda takriban milioni 1 au na, lakini kitakwimu na inavyoonyesha kwamba ilikuwa ni ngumu kuipata mapema na haraka hivi. Kwa serikali imeamua kujitoa, kupambana na imeileta. Twendeni tukachanje.
Kuchanja sio lazima, ni hiari ya mtu na hujalazimishwa, lakini sisi kama wasanii, sehemu ya kuhamasisha, sehemu ya kuelimisha, kuburudisha. Tumetengeneza wimbo kama message, lakini at the end of the end message is delivered. Tutaburudisha watu, wataenjoy muziki mzuri kwenye maudhui yale yale wanaopenda kusikiza na kufurahi, iwe club, iwe disco, iwe wapi, lakini mwisho wa siku message yetu imefika. Asanteni sana kwa hayo machache ambayo nimezungumza. Tutauzindua wimbo baadaye. Kwenye wimbo mimi nimeshiriki kama producer, kama sema arrangement, mix na final na studio yangu Itable Sound Entertainment. Mjomba amekuwa creative kwenye kuandika, Felix ameimba chorus na sisi tumesaidiana kwa pamoja. Tutauzindua, mtausikia baada ya hii place. Tuta launch audio, itakuwa exclusive kabisa kwenye account yangu Barnaba na sehemu zingine the whole platform. Vituo vyote vya habari mnaruhusiwa kupiga, maudhui ni mauzuri na hamna kitu kibaya ambacho tumetumia. Tutafurahi sana kupata support yenu. Kwa hiyo ndio wimbo wetu unaoitwa Twendeni Tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Na kama unavyoona kinara wetu kwenye humu ndani ambaye anatuongoza ni Mrisho Mpoto, chorus ni Felix na Barnaba, mimi nimeshiriki kama sound engineer, producer, creator na final mix and mastering. Kwa hiyo muone ni jinsi gani tulijitoa kwenye muda wetu. Wimbo hauna hata siku mbili, lakini tulifanya kwenye speed, tuliacha mambo yetu na kila kitu kwa ajili ya kupeleka message hii kwa Watanzania. Na nyinyi ndio wasemaji, nyinyi ndio nataka mtupelekee hii message vizuri ifike. Twende tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwanae. Kama ungeuzwa na mama yako wewe usingekuwa hapa leo.
Na vipo vya kusubiri lakini sio chanjo.
Sio chanjo. Ndoa tutaweza tukasubiri, pete ya ndoa tunaweza kusubiri, baada ya hapo ndo ukafunga ndoa hata miaka 20. Ukasubiri ndoa ya maji ijayo, ukaenda ukapika ndani, ukakoga maharage ukarudi. Nzuri.
Unasubiri msimu wa kilimo ili upande.
Msimu wa kilimo upande, mvua haijaisha mwaka huu itaisha mwakani, hapana. Chanjo hatuwezi kusubiri.
Waandishi wa habari tuna
Karibisha labda maswali.
inawezekana sio wazuri sana wa press conference, tumeifanya kivyetu vyetu, lakini tunakaribisha maswali alafu ili tuweze kuambia baadhi ya vituo.
Lakini
Maana moja ya message ambayo tumeipata ni kwamba sasa chanjo hii inatolewa wapi, lini? Kwa hiyo tukasema kwamba tukaomba ndugu zetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kama watu wenye dhamana ya taarifa wakatupatia taarifa za vituo, lakini pia Wizara ya Afya wamejiridhisha kwamba haya maeneo tayari yako salama kwa ajili ya kutolea chanjo. Kwa hiyo mnasemaje, tusubiri maswali kidogo au tusome vituo vichache? Ha?
soma vitabu.
Okay, basi tutasoma vichache, lakini vingine kwenye peji zetu za Instagram, Facebook na mitandao mingine, Twitter tutaweka huko. Kwa upande wa Dar es Salaam, Temeke, kituo cha chanjo kitakuwa Chamazi Dispensary, Mtoni Dispensary, Mbagala Rangi Tatu Hospitali, Chanika HC, Muhimbili National Hospital, Ocean Road Cancer Institute, Regency Hospital, Indumandali Hospital, Kipawa Dispensary, Amana RRH, Aga Khan, Mwananyamala, Albert Kairuki, IST Clinic, Bunju, Mabwepande Hospitali, Magomeni, Vijibweni Hospitali, Kibaha, Kigamboni, Kimbiji, Mbezi, Kimara pamoja na Sinza Hospitali. Hivi kwa upande wa Dar es Salaam.
Lakini kwa upande wa Geita, Geita TC ni kutakuwa kati ya ni GRRH, Nyankumbu HC, Kasamwa, ndugu zangu wa Geita nadhani wanaelewa, Chato DH, lakini pia Bwanga Hospital, Mganza HC, Bukombe DH, lakini Uyovu Hospital, Iogero Dispensary, Nzera Hospitali, Katoro Hospitali, Bukoli HC, Masumbwe HC, Iboya HC, Lulembela Dispensary, Kyalumwa HC, Nyang'hwale HC pamoja na Bukwimba Dispensary.
Sasa mimi kwa upande wa Moshi ambao ni Kilimanjaro ni nyumbani kabisa huko.
Hapo ni upande wa Geita.
Kutoka kuna Sia, Naibiri, Jovi Dispensary, Rombo DC. Oh, Moshi, okay. Kwanza Moshi Pasua HC, Moshi Majengo HC, Mwenzi Hospitali, KCMC Hospitali, Himo HC, Kibosho Hospitali, TPC Hospitali, Hai Hospitali, Machame Hospitali, Sia Hospitali. Kwa Kilimanjaro ni Sia, Nabii Jova Dispensary, Huruma Hospitali, Ngoyoni Hospitali, Huruma HC, Mwanga HC, Usangi Hospitali, Kigonigoni, Same Hospitali, Ndungu HC, Anduri HC, Gonja Hospitali. Iko 3%.
Kwa hiyo tumesoma baadhi tu kama demonstration kwenye mikoa mitatu, lakini Wizara ya Habari wametupatia zote, tutakuwa tunaziweka kadri vile ambavyo mahitaji ya watu watakavyokuwa wanahitaji. Waandishi wa habari, sisi tumeishia hapo, lakini tunapenda kuwashukuru sana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kutusaidia kuratibu hili jambo na kuratibu kila kitu kwenye upande wa wimbo pamoja na video. Lakini pia tunapenda kushukuru Wizara ya Afya, wametupa ushirikiano sana pale ambapo tulikuwa tunahitaji taarifa kwa ajili ya kwenda kuambia Watanzania wenzetu, hawakusita kutusaidia, kuanzia waziri wa afya, mganga, mkurugenzi wa kinga na wataalamu wengine wa afya. Tunasema.
Bongo Trendy TV.